Namshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya siku ya leo tena ya semina, na ambayo kichwa cha somo la semina yetu au mafundisho inaitwa Milango ya Kuzimu. Milango ya Kuzimu ndio somo ambalo tunatembea nao. Namshukuru Bwana Yesu kwa kutupa uzima na afya, kutulisha na kutuvisha na kututetea na kutupigania katika yote. Hatimaye tumekuja tena. Tunamshukuru sana Mungu. Haleluya. Mwambie jirani yako karibu weponi mwa Bwana. Mwambie Yesu yuko hapa. Amen. Wakorinto wa kwanza au waraka wa kwanza wa Wakorinto sura ya 6 mstari wa 9 na waraka huo huo wa kwanza wa Wakorinto sura ya 3 mstari wa 16. Waraka wa kwanza wa Wakorinto 6:19, maneno ya Mungu yanasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Haleluya, haleluya. Nilikufundisha nikakwambia Yesu anapozungumzia habari za kulijenga kanisa ambalo milango ya kuzimu haiwezi kulishinda, alisema nitalijenga kanisa langu, kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Hapa maneno yanasema hivi, hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Unaona hili kanisa ambalo alilisema langu, nikakwambia neno langu maana yake anataka afafanue habari ya analimiliki nani. Yangu inaonyesha umiliki wa mtu fulani, sio watu fulani, au umiliki mtu fulani au watu fulani, sio wote yamkini, ndo maana langu. Hapa anasema ninyi miili yenu hamjui wa kwamba ni hekalu la Mungu. Anasema pia wala ninyi si mali yenu wenyewe. Manake Mungu anapokufanya wewe, anapokujenga wewe, Yesu anapokujenga wewe kuwa kanisa lake, maana yake wewe sio mali yako mwenyewe, maana yake wewe ni mali ya Yesu. Mwanaume anapoenda kuoa, anapomtolea mwanamke mali, maana yake huyo mwanamke sio mali yake yeye, bali ni mali ya mume wake. Ndio maana utasikia kwenye utambulisho mbalimbali wanasema huyu ni mke wangu, sio wetu, wangu. Maana yake mmiliki ni yeye, mwenye mali ni yeye. Na mwanamke anasema huyu ni mume wangu, sio wetu. Maana yake anayemiliki ni yeye peke yake, kanisa langu. Maana yake ninyi sio mali yenu wenyewe, bali ninyi ni mali ya mwenye kanisa. Wewe ni mali ya Yesu. Ndio maana kanisa langu, ndio maana kanisa la Yesu, maana yake ni mali ya Yesu. Hili neno linataka kutuambia kwamba jengo sio mali ya Yesu. Kanisa ambalo ni jengo sio mali ya Yesu, ni mali ya waliolijenga, ndio mali yao. Mali ya Yesu ni wewe ambaye yeye kakujenga au anakujenga. Wewe ndio mali ya Yesu. Haleluya. Ili ujue kwamba jengo sio mali ya Yesu, bali wewe ndio mali ya Yesu. Yesu atakapokuja atakuchukua wewe, ataliacha jengo kwa sababu sio la kwake. Yesu atakapokuja atakuchukua wewe, ataliacha jengo kwa sababu sio la kwake. Atachukua kilicho cha kwake. Mungu ni Mungu wa wenye haki, tena anasimamaga kwa haki. Hata kama ni haki ya shetani, Mungu hawezi akachukua haki ya shetani ikawa ya kwake. Mtu yoyote anapokuwa mali ya shetani, maana yake alikabidhiwa kwa shetani kiuhalali. Yamkini kuna makabidhiano yalifanyika kimikataba labda, mpaka wewe ukaitwa mali ya shetani. Kimsingi Yesu anapokutaka wewe hawezi akapita shortcut, kwa sababu anajua wewe ni mali ya shetani.
Kwamba huyu mtu kuanzia leo nataka awe mali yangu. Maana yake sasa, kama kuna mkataba ulifanyika ukakufanya uwe mali yake, tukae tuangalie jinsi na namna au vigezo na masharti vizingatiwe vya kuvunja mkataba ili huyu asiwe mali ya shetani tena. Unapotaka kutoka Tigo kuhamia Voda, wanasemaga vigezo na masharti kuzingatiwa. Haleluya. Na katika ulimwengu wa roho kuna vigezo na masharti. Unapotaka kumfungua mtu ambaye kimsingi ni mali ya shetani, lazima vigezo na masharti vizingatiwe. Ndio maana kuna wengine pepo litakemewa leo, atadondoka leo, akija na kesho litadondoka lile lile, na kesho kutwa lile lile, alitaki kumwacha kwa sababu wewe unataka kumuondoa shetani kwenye uhalali wake, akati na Mungu naye anajua ni halali ya shetani kuwa na huyu mtu, kwa sababu alikabidhiwa kiuhalali. Kwa hiyo ile toka shetani ni kwamba wewe unampiga shetani. Sasa shetani kwa sababu hawezi kuvumilia kipigo, inabidi muda fulani akimbie tu akabane mahali fulani. Yule mtu atakapoinuka, anapoanza kurudi nyumbani, barabarani wanakutana na shetani tena, kwa sababu ni mali yake. Kama ni mke, unachukua mke wako kwa sababu ni mali yako. Kama ni mume, unachukua mume wako kwa sababu ni mali yako. Kama ni mtoto, unachukua mtoto wako kwa sababu ni mali yako. Kama vita ilikushinda, unaweza ukakimbia ukaenda kukaa pembeni, lakini kimsingi unapigwa kwa ajili ya mali yako mwenyewe. Kwa hiyo wanakuonea. Ehe, haleluya. Unapotaka kumfungua mtu ambaye ni mali ya shetani, vigezo na masharti lazima vizingatiwe. Kuna watu fulani juzi waliniambia mume kafukuza mke sasa. Tumishi, mimi mtu simtaki tena, silali usiku kwa sababu yake. Nikienda kulala chumba cha watoto nalala usingizi mzuri. Nikilala chumbani kwetu mimi silali, mimi silalagi mtumishi, silali. Nimeshamwambia simtaki tena, nimemfukuza. Nikamwambia hivi, hata ukilala chumba kingine ni mke wako. Hata mkikubaliana hapo mkaachana, akaenda akajenga nyumba nyingine akakaa huko, bado ni mke wako. Huna ruhusa ya kuoa mke mwingine kwa sababu una mke. Mbingu zinajua una mke, watu wanajua una mke, kanisa linajua una mke. Kuna madhabahu ambayo ilifunga hiyo ndoa inajua huyu ni mke wako na yeye ni mume wako. Hasira zako za kutaka kumfukuza tu, kumwambia sikutaki, wala hazivunji mkataba wa ndoa, haziondoi lile agano. Kwa hiyo ni kwamba unajichelewesha tu. Haleluya. Kama uliacha tu mume wako tu, bwana mimi kuanzia leo wewe sio mume wangu. Ah, sio hivyo. Urudi kwa mume wako. Hapo amina hakuna. Haleluya. Kuna vigezo na masharti. Ndio maana kwenye ndoa mnapewa cheti cha ndoa. Ule ni mkataba. Wewe unapewa chako na huyu anapewa chake, ili siku moja lolote litakalotokea la kutokea, itakapoitishwa kesi iwe mahakamani au wapi, au umemkuta kaoa mtu mwingine, kaoa mke mwingine, ameolewa na mtu mwingine, unataka mke wako tena, unaweza ukamshtaki yule mtu mahakamani. Watasema lete vithibitisho kama huyu ni mke wako kweli au huyu ni mume wako. Unachomoa cheti cha ndoa hiki hapa. Haya, wewe ulioolewa na wewe toa chako, maana unasema ni mume wako. Anakitoa wapi? Tunajua huyu mwizi. Haleluya. Maana kiko kithibitisho, liko agano, hili hapa agano, hili hapa. Hao watu wananionea, huyu mtu ananionea, ni mali yangu, wanachukua mali yangu. Unajua shetani anasema mbele za Mungu, wanakutanaga. Tulisoma habari za Ayubu jana, walikutana wakaanza kuzungumza, mimi nikadhani ni maadui. Wakikutana ni kwamba zinakunjwa, kumbe hazikunjwi, wanapiga story. Ese shetani umetoka wapi? Shetani naye anajibu nimetoka kuzunguka zunguka huku duniani huko na huko. Ha, kumbe wanaongeaga. Mimi nikadhani wakikutana wanakunjana. Hapo sasa kanisa. Haleluya. Si tunajuaga maadui kweli, yani wakikutana panachimbika.
Kumbe wenzetu wanapigaga story, umetoka wapi? Nimetoka kuzunguka. Ah, umefanya vizuri, umezunguka sana. Katika kuzunguka zunguka kwako kuna mahali umepita, kuna mtu umemuona? Ndio. Wakakubaliana kabisa kwamba okay, fanya naye vita lakini usimuue yeye. Ni makubaliano kabisa. Unaona? Kwa hiyo mtu ambaye unamwombea kimsingi ni mali ya shetani kiukweli, au Freemason. Freemason ni mali ya shetani kwa sababu anafanya mkataba kabisa. Niliombea Freemason mmoja Mbeya juzi kati hapa, ilikuwa shughuli kumfungua. Nilianza maombi, nililetewa, ilikuwa saa 1 au saa 2 hivi. Maombi yaliisha, kafunguliwa saa 6 usiku. Kwa hiyo ilikuwa ni ligi daraja la kwanza kabisa. Yaani kabisa ilikuwa ni ligi daraja la kwanza. Tena historia yake ilikuwa ngumu kidogo. Nilimwombeaga mara ya kwanza akafunguliwa kabisa. Alipokuja kurudi alikotoka akaenda kujiunga tena. Alipojiunga tena ikawa ni mbaya zaidi. Alikuwa sasa kama kichaa. Wakaenda wakakamata ndugu zake, wakaenda wakamweka kwenye kikundi cha maombi wiki nzima, yuko kwenye maombi afunguki. Hebu sema wiki nzima. Afunguki, yupogo tu. Hali ni ile ile. Tena akiamua hapo anaweza akawachapa vizuri. Wana maombi wakachapwa. Kwa hiyo nikapigiwa simu Dodoma, tumishi moja mbili, nikamwambia siji na siombi. Si nilishaomba nikamaliza, alishafunguliwa. Kitu gani ambacho kilimfanya arudi? Kama mwenzenu anapenda nyinyi, kwa nini mnamkatalia? Unajua Mungu sio dikteta. Ndio maana akasema, akawaambia wana wa Israeli, ninaweka mbele yako njia ya uzima na mauti, chagua. Si ndio? Anachokifanya Mungu ni kukufundisha wewe madhara ya njia unayoiendea na faida ya njia ya kwake. Ndio maana uchague. Kwa hiyo sio dikteta hata siku moja. Nimekuwekea mbele yako njia ya uzima na mauti, chagua. Manake wewe unafanya chaguzi. Anachokufundisha Mungu madhara ya kwenda huko na faida za kwenda huko. Full stop. Wakaniambia hapana mtumishi, sio hivyo. Hii hali ilimkuta tu katika mazingira ambayo sio mazuri, akaenda tena. Nikamwambia unajua gharama za kunitoa mimi Dodoma na kunileta hapo? Ananiambia mtumishi, sasa ndio utuambie tu hizo gharama. Nikamwambia okay, utagharamikia tu nauli ya kwangu ya kuja na kuondoka basi. Alizani na nitamtajia fungu la 10. Alizani nitapiga milioni kadhaa hapa. Nikamwambia utagharamikia tu hiyo nauli. Full stop. Akasema mtumishi sawa. Basi nikaenda. Unajua mtu aliletwa na mabaunsa wengi, kashikwa kafungwa. Nika kijana kijana tu kadogo kadogo hivi karefu kana mwili mwili. Lakini watu waliomleta mpaka nilishangaa. Kapigwa kamba hizo. Nikasema leo hapa kutachimbika kumbe. Watu wamemleta wanahema, dogo katoa macho. Tazani kuna mtego umembana. Nilipomuona tu, kwanza watu waliponiona walishangaa. Ndio tunamleta kwa mtumishi ndo huyu. Tena nimevaa ka tracksuit yako tutu cha ajabu ajabu, kwa hiyo nipo tu. Nikaja nikachungulia tu nikasema mama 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 mama, nikarudi ndani kwanza. Wakaanza kuulizana, ndio mtumishi asema sema oh. Sasa kama sisi tumeshindwa, yeye na mwili wake huwa ataweza? Haleluya. Nikaingia ndani nikamwambia baba, kuna dili hapa, tulipige faster faster. Nikatoka pale nikamwambia hebu mleteni sebleni. Wakamleta sebleni. Nikamwambia sasa mfungueni kamba. Sema tumfungue kamba. Nikamwambia mfungueni kamba. Wakamfungua kamba. Akaanza kuangalia angalia hivi, anaangalia angalia. Nikamtolea macho nikamwambia mimi unanijua? Kanitazama akaniambia wewe si mtumishi. Nikamwambia okay, sasa tulia. Wale watu wakashangaa jinsi walivyomchukua wakamleta, mimi napiga naye story afanye vurugu na kanitambua. Nikamwambia sasa saa hizi hapa hapa panabadilika, panakuwa uwanja wa vita, sio maombi tena. Haya sio maombi, usiombe Freemason.
Naye vita. Zile ni roho kamili tena zenye nguvu kuliko unavyojua wewe. Kwa hiyo ni maombi ya vita, sio maombi ya toka pepo. Nikamwambia tu jamani, sasa hapa panabadilika, panakuwa uwanja wa vita, naomba nyie wote muende mniachie mimi na yeye. Unajua watu hawakuamini macho yao. Hivi haka kabwana mdogo anajiamini kiasi gani? Kumbe mimi najua ndani yangu nina bouncer linaitwa Yesu. Nikisema tu kwa jina la Yesu ni chini. Kwa hiyo walishangaa, wengine wakaanza kucheka, naona wanacheka, wanaenda sema yes, mtaisoma namba huu mwaka. Haleluya. Kwamba wewe unaoliona ni tatizo zito kwako, mimi kwangu aka sio tatizo, kwa sababu namjua anayeishi ndani yangu. Haleluya. Kwa hiyo nilifanya maombi na yule mtu kuanzia saa 1 hiyo mpaka saa 6 usiku ndo akawa kafunguliwa. Kuna bibi mmoja pale ninapofikiaga Mbeya kwenye huduma zangu, kuna bibi mmoja alikuja pale, alikuwa ni Mkatoliki. Sasa akakulia kwenye Katoliki sana. Kwa hiyo yeye habari za wokovu, habari za maombi sijui hatakagi wala haamini. Ndio mama sasa wa mtu ambaye ananikaribishaga pale. Yalikaenda hivi. Yule mama akawa anaangalia kuanzia mwanzo hadi mwisho, tangu amekuja yuko pembeni kwa mbali. Wamemleta kwangu, maombi yanaendelea, anakuja anachungulia. Yule mtu ilifika mahali alikurupuka akakimbia saa 4 usiku. Alikimbia nje, alikimbia mbali sana, tunatoka nje yani yule. Nikasema, malaika mnaofanya kazi na mimi, lete huyo mtu haraka hapa. Alikuja mtu kafungwa hivi, aliyemfunga hawamjui. Yule bibi aliokoka tu kwa muujiza huo huo, aliokoka kwa machozi. Alikuja mtu kafungwa, nguo yake ile imevingirishwa kama pingu, kafungwa huku na huku, kaja mwenyewe mpaka ndani kwangu kule krupu. Aliponiona tu akaanguka tu. Yule bibi akaomba aokoke kwanza. Nikasema ha, kumbe kuna mtu hapa alikuwa yupo yupo tu hajaokoka. Haleluya. Nikamuombea yule kijana saa 6 usiku akawa amefunguliwa. Sasa kafungwa vile vile na mimi nikamwacha vile vile, kwa sababu sikumfunga mimi, aliyemfunga atamfungua. Haleluya. Aliyemfunga ndio atakayemfungua, kwa sababu sio mimi. Kwa hiyo kiherehere cha mimi kuanza kumfungua nilikuwa sina. Alipoamka akaniambia, mtumishi, hapa tuko wapi? Akaniambia, mbona umenifunga hivi? Nikamwambia ni mimi ndio niliyekufunga. Nasema mimi si ndio ninashangaa sasa nimefungwa. Nikamwambia hata mimi nashangaa na nikakufunga, labda wewe uniambie aliyekufunga ni nani. Lakini alifunguliwa kabisa na anaendelea vizuri mpaka kesho kutwa. Kule Mbeya imebaki kuwa kuna mtu, kuna dogo akijaga hapa panachimbika. Imebaki historia tu. Haleluya. Haleluya. Kwa nini? Nataka nikufundishe habari za vigezo na masharti kuzingatiwa. Sitaki kukufundisha habari za huduma yangu. Vigezo na masharti katika ulimwengu wa roho vipo. Haleluya. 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 Pepo la kuliambia toka, pepo likatoka, ni kwamba huyu mtu alikutana nalo tu huko njiani tu. Alikutana nalo kwenye vyakula tu. Alikutana nalo ndotoni tu. Alikutana nalo kwenye mazingira fulani fulani tu. Toka pepo linatoka tu, likiondoka ndo limeondoka hiyo. Lile ambalo ni la kila siku, kuna vigezo na masharti vinatakiwa kufuatwa. Haleluya. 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 Lazima ujue utaratibu wa kuvunja mkataba, kuvunja ndoa, maana mapepo ye mengi yamefunga ndoa na watu. Kuna pepo moja nikaliambia hivi, navunja hiyo pete yako, likaishikilia hivi kwenye kidole. Nasema huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu, tumefunga naye ndoa muda mrefu. Nikamwambia hiyo pete ninaivua sasa, ninaivua sasa. Nikasikia rudisheni pete yetu, rudisheni pete yetu. Sasa huyu sio watoka pepo, kwa sababu ni pepo ambalo limefunga ndoa na mtu. Toka pepo na kesho tatizo litaendelea, na kesho kutwa litaendelea, na kesho kutwa litaendelea. Vunja ndoa. Mnunue.
Ambao unaharibika. Damu ya Yesu kazi yake ni kuharibu mikataba yote. Ndio maana kuna agano linaitwa agano jipya. Huyu mtu alikuwa na maagano mengine, ndio maana agano jipya limekuja. Ana maagano na shetani, ndio maana lazima afanye agano jipya na Yesu. Lazima damu ya Yesu iingilie kati hilo agano, ilitengeneze hilo agano, imlipe shetani kila anachomdai, alafu imwambie shetani huyu ni halali ya Mungu na ni haki ya Mungu, kwa sababu kimsingi hakuumbwa na shetani, kaumbwa na Mungu. Kwa sababu pia ulimdanganya na kumlaghai kwa mema yako, kwa mazuri yako, ndio maana alikukubali. Sasa kwa kinywa chake leo anatamka, anamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Ninajitoa kwako Bwana, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Anavunja agano hapo. Alafu sasa wewe ita damu ya Yesu inayojua kubatilisha maagano. Biblia inasema kwenye Isaya 28:18, na agano lenu mliolifanya na mauti litabatilika, na mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama. Tumia neno kuvunja hilo agano. Haleluya, haleluya. Nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Maana ni kanisa la Yesu mwenyewe linalojua vigezo na masharti vya ulimwengu wa roho, linalojua taratibu zote za ulimwengu. Ndio maana shetani akija hata na sura yake kama shetani, bado tutamchapa vizuri. Haleluya. Bado ataondoka tu. Haleluya. Hata aje na lundo la makaratasi ya mikataba ya watu, na sisi tunakuja na lundo la neno la Mungu na damu ya Yesu, tunamdhihirishia kwamba hapa iko damu ya Yesu ambayo kazi yake ni kuvunja na kuharibu mikataba yote. Haleluya. Unajua shetani akitaka kumhitaji mtu kuna vitu anamdanganya. Yesu naye alishaanza kudanganya. Hebu sema Yesu alishadanganywa, lakini hakudanganyika. Kafunga zake siku 40, akapelekwa mlimani, shetani huko akamtokea akasema, nisujudie, ukinisujudia nitakupa hivi vyote. Nilikuwa ninamdanganya. Anataka kusujudiwa ili ampe mtu kitu. Kwa hiyo wengi wamevutiwa kwa hicho. Kama wewe kweli ni mwana wa Mungu, badilisha hilo jiwe liwe mkate, kwa sababu alijua Yesu ana njaa. Kwa hiyo unajaribiwa kulingana na mazingira ulionayo, haujaribiwi na mazingira mengine. Yeye shetani alipojua Yesu kafunga siku 40 ana njaa kweli kweli, akamjaribu kwamba ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, badilisha hilo jiwe liwe mkate ili ule njaa iondoke. Mazingira yalimjaribu Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Kama Yesu hakujaribiwa, na Yesu anaposema nitalijenga kanisa langu ndani yako, maana yake milango ya kuzimu haitalishinda, maana yake wala majaribu ya shetani haitakushinda, wala makombora ya shetani hayatakushinda, wala magonjwa ya shetani hayatakushinda, wala mikosi ya shetani haitakushinda, maana yeye alishinda na zaidi ya kushinda. Na neno linasema nasi tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye anayetupenda. Haleluya, haleluya. Hujaumbiwa kushindwa. Walokole wa leo akiwa kwenye kidaradara hapo, labda kakaa kwenye siti, alafu akajua mbele yake kuna mchawi, ataanza kutuma vimeseji kwa wapendwa, jamani, hapa mbele yangu kuna mchawi, naomba endeleeni na maombi huko, maana hapa naona hali imeshabadilika, kuna mchawi jamani hapa. Hofu ya wachawi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ifike mahali wachawi wakikaa na wewe waanze kutumiana vimemo, jamani, hapa kuna mlokole jamani, hebu jamani nitieni nguvu huko, kuna mlokole hapa yupo, kuna mwana wa Yesu yupo hapa, kuna mfalme wa Yesu yuko hapa. Aha! Wewe na hofu akikuona wewe, sio wewe unakuwa na hofu na wachawi wa kanisani kwako. Wachawi wa kanisani kwako wakikuona wewe wasiate mkia. Haleluya! Haleluya! Nitalijenga kanisa langu ambayo milango ya kuzimu haitalishinda. Sema, milango ya kuzimu haitanishinda kuanzia leo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Twende Waangalie watu ambao walikuwa ni kanisa la Yesu zuri sana, ambao malango ya kuzimu hayakuwashinda. Ndio utashangaa wewe unachoogopea ni kitu gani? Danieli 3:14, maneno ya Mungu yanasema, Nebukadreza akajibu akawaambia, ni Shadraki na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru liwakalo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakamjibu wakamwambia mfalme, Nebukadreza, hatuna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru liwe liwakalo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Basi kama si hivyo, ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na hasira, na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraki na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa, hebu sema mashujaa, sema mashujaa wa jeshi lake. Baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika lile tanuru lililokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka na Meshaki na Abednego. Na watu hao watatu, Shadraka na Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukuwatupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakawaambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadreza akaukaribia moto wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto. Haleluya, haleluya. Unajua hawa walikuwa Wayahudi, lakini walichukuliwa mateka kwenye nchi ya Babeli, nafikiri Wakaldayo. Haleluya. Katika nchi ile hawa watu walikuwa wanamwabudu Mungu, walikuwa ni watoto wa pekee sana watatu, Meshaki, Shadraka na Abednego. Walikuwa wamejazwa Yesu ndani vizuri sana. Walikuwa wanamjua Mungu vizuri sana, walifundishwa habari za Mungu wao vizuri sana, walikuwa wanajua habari za Mungu wao vizuri sana, na ukuu wa Mungu wao waliujua vizuri sana. Sasa Nebukadreza, shetani akatumia Nebukadreza kutaka kuwaangamiza akina Meshaki, Shadraka na Abednego. Kwa nini? Hawa watu mfalme mwenyewe ndio aliyewaweka katika mamlaka zake. Walikuwa ni Ni watu wa pekee katika ufalme wa Nebukadreza. Lakini tunashangaa sijui ni kitu gani kilimfanya Nebukadreza atengeneze sanamu wakati anajua hapa yuko na watu ambao kimsingi hawaabudugi masanamu, wanamwabudugi Yesu aliye hai, Yesu aliye mbinguni. Sijui ni kitu gani kilimpelekea kutengeneza hilo lisanamu na kutaka sasa kila mtu aache kuabudu anachokiabudu, aache kumwabudu Mungu aliye hai, waabudu sanamu. Mimi nakwambia hivi, kuna Wayahudi walikubali kuabudu sanamu kwa kuogopa kuuawa, lakini Meshaki, Shadraka na Abednego hawakuogopa kuuawa, hawakuogopa tanuru la moto, hawakuogopa amri. Utaratibu ulipofanywa kwa habari ya kuabudu ile sanamu na kuisujudia, wale walisimama kati ya maelfu na maelfu ya watu, wao walisimama, wapo mkutanoni, hawakuabudu. Wakaldayo wakaenda kwa mfalme, wakamchochea mfalme, bwana mfalme, amri yako, kuna watu wametoka kwenye Uyahudi huko hawajaitii. Tulipokuwa tunaabudu na kusujudia sanamu uliyofanya, wao hawakuabudu na kusujudu. Mfalme akasema, hebu waleteni. Akajua ni Meshaki, Shadraka na Abednego. Akawaomba tena, mtakaposikia piga magoti sujudu. Wakamwambia mfalme, haina hata haja ya kuzungumzia hiyo habari, haina hata haja, maana hatutaabudu kwa sababu Mungu tuliye naye atatuokoa. Wakaongeza neno mbele ambalo ninalipendaga kuliko hata hilo la atatuokoa. Akamwambia la sivyo hatutaisujudia pia. Maana yake hata kama hatatuokoa hatutasujudia. Walichanganya imani na msimamo. Haleluya. Ya kwanza, Mungu tunayemwabudu atatuokoa, hiyo ni imani. Wakatoa imani, wakaweka msimamo. Hata kama hatatuokoa hatutasujudu. Pazurije hapo? Walitanguliza imani kwamba tunamwamini tunayemtumikia, tunamwamini tunayemwabudu, kwamba ni Mungu anayepita miungu yote, tena ni Mungu anayeokoa. Sasa kwa taarifa yako atatuokoa, na usiangalie tu kwamba tuna kiburi kwamba tutaokolewa. Wakaitoa hata kama hatatuokoa hatusujudu. Haleluya, haleluya, haleluya. Misimamo inasaidia sana. Haleluya. Maana wengi wanaokoka kwa sababu Yesu atawanunulia waksi. Sikia wewe okoka wewe, Yesu atakupa vitumbua. Kwa hiyo ndo anaokoka kwa sababu Yesu atampa vitumbua. Sasa siku hajakupa vitumbua, si unamwacha? Maana uliokoka kwa sababu Yesu atakupa kitu. Asipokupa kitu maana yake utamwacha. Haleluya. Unaokoka kwa sababu Yesu atakusaidia. Asipokusaidia maana yake unamwacha. Hawa watu waliamini kwamba Mungu atawasaidia, lakini hata kama hatatusaidia hatutasujudu. Hatuokoki kwa sababu Mungu atatupa kitu, tunaokoka kwa sababu tunampenda Mungu. Haleluya, haleluya. Daudi akasema hata nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, maana yawezekana nikapita, lakini naamini Bwana atakuwa pamoja nami. Hilo neno nikilifananisha na akina Meshaki, Shadraka na Abednego linaendana kabisa. Maana yake walifungwa na kwenye moto wakatupwa, kilichotokea Mungu akaenda kuwa pamoja naye. Walitupa watu watatu wakatokea wanne. Maana yake Mungu alikuwa pamoja nao taabuni. Yesu hawezi akaliacha kanisa lake mahali fulani, yeye akawa mbali. Atakuwa na kanisa lake kwenye tabu, atapita nalo kwenye tabu, atapita nalo kwenye moto, na atatoka nalo kidedea. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vita ilikuwa baina ya Shetani na Mungu wa Israeli na Mungu wa Meshaki, Shadraka na Abednego. Tunaona Shetani anatengeneza namna, akatafuta lango, akalipata kwa mfalme. Alipolipata kwa mfalme akampa wazo. Hiyo yote ni kupambana na Mungu wa mtu. Hiyo yote ni kupambana na kitu kilicho ndani ya mtu. Tuliona jana habari za Herode na Yesu.
Yesu amezaliwa katoto kadogo, wamesikia nyota yake inatambulisha kwamba ni mfalme. Herode mtu mzima na majeshi yake na ndevu zake na kipara chake, anaanza kushindana na katoto kachanga. Nini? Anataka kuwinda kilicho ndani yake. Hakuwa anapigana na Yesu, alikuwa anapigana na kile kilicho ndani yake. Maana ni ajabu mfalme kupigana na kitoto kichanga. Anatuma na majeshi na majeshi, anatuma hawa wakapeleleze, yani wanakapeleleza katoto kachanga. Jamani, haka katoto ni noma. Haleluya, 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 haleluya. Ukiona umezaa mtoto tu matatizo, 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 mama tambua kwamba huyo mtoto sio mtoto. Ndani yake kuna mfalme wa wafalme yuko ndani. Ndio maana wachawi wameona wanatengeneza namna ya kufanya. Ndio maana wanga wameona wanatengeneza namna ya kufanya. Ndio maana shetani anaanza vita na hako katoto mapema, kwa sababu anafanya vita na kilicho ndani. Ndio maana ni muhimu sana nyinyi wazazi kuombea ujauzito zenu hizo, kwa sababu hujui thamani ya kitu ulichokibeba ndani. Hujui. Ndio maana Mungu alipoona kitu ambacho Mariamu atakibeba ndani thamani yake, akatengeneza, akawaambia akina Zekaria kwamba hautakufa mpaka utakapomuona Kristo. Maana yake Zekaria alipewa kazi ya kuombea Yesu tangu yuko tumboni mpaka anazaliwa, ili kwamba shetani asiweze kumuharibu mtoto wakati yuko tumboni. Lazima wana maombi wawepo, tena wana maombi hodari, wana maombi waliojazwa roho ya maombi ndani, wana maombi wanaobubujika usiku na mchana, ili kutunza kile kitu ambacho kiko ndani ya mtoto. Haleluya, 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 haleluya. Mwambie dogo, pokea upako wa kufundisha kwa jina la Yesu. Hujaja kwa bahati mbaya. Neema ya Mungu iwe juu yako, madhabahu iumbike ndani yako katika jina la Yesu. Uwe mtumishi mkubwa wa Bwana Yesu katika jina la Yesu. Umtumikie Mungu, uwe hodari. Amen. Sema asante Bwana Yesu kwa kuwa yameumbika. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukiona katoto kako umeenda nacho kilabuni kakamkimbilia mlevi mkuu, maana yake kuna pepo limempa connection kwamba na wewe utakuwa kama yeye. Mimi nakwambia kweli. Haleluya. Hujui msukumo umetoka wapi? Nenda kapate baraka pale dogo. Haleluya. Haleluya. Siku moja mzazi wa huyo mtoto ataelewa ninachokisema. Huyo tukaona hapa kwamba shetani alikuwa anawinda nini? Kitu kilicho ndani ya kina Meshaki. Kwa jina la Yesu, unayewinda uthamani wa kitu kilicho ndani yangu, kwa jina la Yesu, ewe shetani unayewinda wokovu wangu, kwa jina la Yesu ninakufunga, ninakuharibu, ninakuteketeza. Huna nguvu, huna mamlaka, kwa jina la Yesu achia wokovu wangu, achia maisha yangu, achia neema yangu, achia baraka zangu, achia baraka zangu, achia, achia hatima yangu ya maisha yangu kuanzia sasa, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tunaona baada ya Meshaki, Shadraki na Abednego kumshinda shetani aliye ndani ya Nebukadreza, au baada ya Mungu aliye ndani ya kina Meshaki, Shadraki na Abednego kumshinda Mungu aliye ndani ya Nebukadreza, tunaona mistari ya mbele, Nebukadreza anasema, katika ufalme wangu na utawala wangu, mtu yeyote atakayeabudu Mungu mwingine yoyote ambaye sio wa Meshaki, Shadraki na Abednego ataangamia. Haleluya. Unaona eh? Kuna mahali ukipita mwisho wa siku panakuletea heshima wewe na Mungu wako. Ngoja nikwambie, wakamsulubisha Yesu, wakampiga Yesu, wamemuua, ameshakufa. Ndio mtu anasema hakika huyo alikuwa mwana wa Mungu, lakini ndo kafa sasa. Mwisho wa siku ndio wanajua ndio mwana wa Mungu.
Na wewe mwisho wa siku watajua ni mwana wa Mungu kwa jina la Yesu. Haleluya. Hakuna dhahabu ambaye ipiti kwenye moto. Ili uwe wa thamani lazima upite kwenye moto kwanza. Lazima wachawi wakuloge, wakuminye, wakufuruge furuge kwanza. Siku ukiwatandika na kuwashinda watasema hakika huyu ni mwana wa Mungu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yesu kwa Lazaro alishawaambia ugonjwa huu sio wa mauti, tukashangaa Lazaro kafa. Lakini Yesu anasema sio wa mauti, tukashangaa Lazaro kafa. Tukajua labda atakuja kumfufua, tukashangaa siku zinapita Lazaro akaenda kuzikwa. Lakini Yesu kasema ugonjwa huu sio wa mauti, bali ni kwa utukufu wa Mungu. Tukashangaa Lazaro kazikwa, Yesu hakuenda kumfufua mpaka ananuka tena. Lakini neno la Bwana linasema ugonjwa huu sio wa mauti. Alipoenda na akina Martha pale, akina Martha walipomuona tu Yesu walimwambia, Bwana, ungekuwepo ndugu yetu asingekufa. Kilio. Maana yake kuna mahali walimhesabia Yesu, kuna mahali walijua anashindwa. Yaani wewe Yesu unaweza mpaka hapa. Hapa huwezi. Ndicho kilichokuwa ndani ya Martha na nani? Haleluya. Haleluya. Ndicho kilichokuwa ndani ya Mariamu na nani? Na Martha. Maana kila mmoja alimwambia Yesu, ungekuwepo ndugu yetu asingekufa. Yesu anawaambia nitakwenda kumfufua. Ameshazikwa. Wakamwambia ameshazikwa. Maana tumekuona Yesu unafufua watu ambao hawajazikwa. Sasa huyu kazikwa. Okay, inawezekana tukalifukua kaburi tukamtoa huyu mtu. Walipoenda kaburini pale, Yesu anawaambia litoeni kaburi. Walipofika wasema, ni siku ya nne ananuka, ananuka, ananuka. Maana yake Yesu, haiwezekani Bwana, huyu mtu ananuka, haiwezekani. Nitalijenga kanisa ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Haijalishi umekufa na umeoza, akiamua kukufufua ni anakufufua. Haijalishi maisha yako yamekufa yameoza, Yesu anayafufua siku ya leo. Haijalishi baraka zako zilishakufa zikaoza, Yesu anazifufua siku ya leo. Sema Yesu nifufue. Haleluya, haleluya. Wakaanza kushindana na Yesu, mara ameshashikwa, twendeni kaburini, toeni hilo jiwe. Mara ananuka. Akamwambia, si niliwaambia mkiamini mtauona utukufu wa Mungu? Si niliwaambia mkiamini? Tatizo la warokole hawaamini, tatizo la Wakristo hawaamini. Lakini Yesu anasema, anamwambia Martha, niliwaambia mkiamini mtauona utukufu wa Mungu. Kinachotakiwa ni wewe kuamini, sio wewe kubishana na neno la Bwana linaloshuka saa hiyo. Kinachotakiwa ni wewe kuamini. Haleluya, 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 haleluya. Yesu akasema toa jiwe, wakasema ananuka. Nimesema toa Bwana. Wakatoa jiwe. Biblia inasema akalia kwa sauti kuu, Lazaro toka nje. Tukashangaa yule waliosema ananuka anatoka anakuja na sanda. Akasema okay, bado moja, toeni hiyo sanda. Haleluya, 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 haleluya. Na siku ya leo ninakutoa kwenye hilo kaburi walilokuweka kwa jina la Yesu. Na siku ya leo ninakuvua hiyo sanda waliokuwekea kwa jina la Yesu. Wewe sio marehemu tena kwa jina la Yesu. Wewe sio marehemu mtarajiwa kwa jina la Yesu. Biashara yako sio marehemu mtarajiwa kwa jina la Yesu. Mume wako sio marehemu mtarajiwa kwa jina la Yesu. Watoto wako sio marehemu watarajiwa kwa jina la Yesu. Uchumi wako hautakufa kwa jina la Yesu. Na hiyo sanda ninaitoa kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki ulikimbilia akawa salama. Sema niko salama. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema ninaitoa sanda waliolifunika kanisa Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wanaposema lisiongezeke, tunalifuta hilo neno kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema, ewe kanisa, ongezeka sasa kwa jina la Yesu. Ongezeka utukufu wa Mungu, ongezeka heshima ya Mungu, ongezeka watu. Sema watu njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu. Sema natuma malaika. Enyi malaika, kuna watu hawana makanisa, hawajui pa kuabudu, na kuna watu wamefukuzwa kwenye makanisa. Ninawatuma sasa, kakusanye watu wote, kakusanye watu wote, lete kanisani, lete kanisani, waje kumwabudu Bwana, waje kukutana na Bwana kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Nitalijenga kanisa langu ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Haleluya, haleluya. Wewe ni kanisa la Bwana hodari, wewe ni kanisa la Bwana lililo hai. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako tusimame. Haleluya, haleluya, haleluya. Twende tufanye vita kidogo, wachapwe kidogo. Hebu sema lazima wapigwe. Sema lazima wapigwe. Wapigwe wasipigwe? Wapigwe wasipigwe? Wachawi wote, wanga wote wanaozuia utukufu wa Mungu, sema wapigwe. Waliokuangia, wanaokuangia, wanaofanya vita na wewe, kwa jina la Yesu, sema wapigwe. Haleluya, haleluya. Mungu alimtuma Sauli akamwambia hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo ambayo Amaleki waliwatenda watu wangu wakati wako njiani wanaelekea Kanaani. Sasa akaambiwa nenda kawapige Amaleki, waliwasumbua wana wa Israeli wakati wanaenda Kanaani. Huyo Amaleki wako anayekusumbua, usifikie Kanaani yako, usifikie mema yako, usifikie baraka zako, lazima achapwe. Haleluya, haleluya. Sema hatimaye nazidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Ninazivaa silaha zote za Mungu kwa jina la Yesu. Ninachukua chepeo ya wokovu, upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Ninavaa diria ya haki kifuani, ninajifungia kweli kiunoni, ninaifungia miguu yangu tayari kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakamata upanga wa Roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, maana imeandikwa tunashinda na zaidi ya kushinda kwa jina la Yesu. Ninawashinda wabaya wangu wote kwa jina la Yesu. Ninawashinda wanga